Bless the Lord, oh my soul, oh my
Katika jina la Yesu. Mahubiri yetu ukitaka kuyaona na kubarikiwa na mengi mengi maybe yenye imekupita, tutafute kwa YouTube, najiita Pastor Tabby. Kiandika na initials, uandike PST, utaweza kunipata pale na utaweza kusaidiwa na kubarikiwa zaidi, na ubarikiwe na hata na mahubiri ya wengine ambao wamenena katika madhabahu haya katika jina la Yesu. Nataka nilete neno ambalo Mungu ameweka katika moyo wangu, na ninashukuru Yesu siku ya leo, kwa maana kuanzia ibada ya kwanza wale ambao tulikuwa na wao niliguzia nikizungumza kuhusu uombezi, nikazungumzia mambo machache, na ninaona neema ya nyumba hii siku ya leo ni kama Mungu anataka tujifundishe kuhusu maombi. Na maombi ni kitu ambayo mwili haupendi. Mwili ukitajiwa maombi, mwili unasikianga ni kama umepelekwa kwa laini ambayo sio nzuri. Lakini mwili ukitajiwa chakula, kwa sababu mwili ni wa hapa, unasikianga vizuri. So ni vizuri tuelewe na tujue ya kwamba maombi mwili haupendi, lakini huwa tunalazimishia mwili huu upende maombi mpaka neema ya Yesu inashuka. Ujumbe huu ninazungumza ni ujumbe ambao Mungu alinena nami siku ya Monday tulipokuwa katika ibada yetu ya jioni ya maombi. Na ni kama swali aliniliuliza, na swali hili ndilo ninataka hata nawe nikuulize, na kupitia neno la Bwana tutaweza kuangalia na ndio tuone mahali ambapo Mungu anataka turekebishe, na mahali ambapo tumekosea tumwambie tusamehe, ndio Yesu aweze kuwa mwema katika maisha yetu. Na nilipokuwa katika maombi katika nyumba hii, akaniuliza ya kwamba akaunti ama banki yako ya maombi iko namna gani? Na hiyo ndio kitu ambayo ninataka wewe mwenyewe ujiulize. How is your prayer bank account? Kwa maana vile huwa tunakuwa na account, maybe kuna mtu amefungua account na Equity, Family, Cooperative, na hizo zote ambazo ziko, ni vizuri tuelewe na tujue ya kwamba maombi ambayo huwa tunaomba, kwa maana Yesu alituambia ya kwamba omba, omba, tafuta uso wa Bwana. Na Yesu akawa kielelezo kila wakati na kila mara. Maandiko inasema alikuwa anasikika asubuhi na mapema akitafuta uso wa Bwana. Na maisha ya Yesu aliyokaa na akaishi katika dunia hii, kile alifanya na yani jambo ambalo alilifanya kwa upana zaidi, aliweza kuwa anaomba mara mingi kila wakati na kila dakika, na akawa akitumia usiku kucha akiomba, kwa maana alijua na akaelewa ya kwamba maisha haya alipokuja duniani akaona majaribio yaliyo katika dunia hii haiwezi kawezwa na mtu ambaye haombi. Na ndio naona alituambia katika kitabu cha Luke 22 verses 39 ya kwamba ombeni musije mukaingia majaribuni. Na ndio wakati Mungu aliniuliza swali hili, neno hili nimetembea nalo nikizungukana nalo wiki hii, ya kwamba vile huwa unaenda unafungua account, na ukifungua account kila dakika ukipata pesa kidogo unaenda una save, ukipata ingine unaenda una save. Hivyo ndivyo inafaa kuwa katika maisha ya mtu ambaye ameokoka. Maombi inakuanga wakati tunaomba is like an account tumefungua, ambayo kila maombi ambayo unaomba huwa inaingia kwa account yako, na inapoingia kwa account yako huwa inakusaidia wakati unahitaji. Sidhani kuna mtu anaweza kuwa alienda akafungua account, maybe kwa mfano Equity Bank, Na hajaweka savings yeyote, alafu amuke atoke aende aingie Equity, apeane kadi na apeane ID na ambie mwenye ako hapo kwa account, nataka ku withdraw 50,000, na ni account tu alifungua na haku save anything. It is impossible. Mwenye ako hapo atakwambia ya kwamba account unayo lakini haina chochote, na hata kuhurumia, hata ukimwambia hadithi 100 ati ya kuhurumia kuchotea ya mwingine ya kupea. Mtu huwa anapewa savings zile ambazo amezisave. Ukitenda ukienda ufungue account, sheria ya bank, kwa maana kila bank iko na sheria zake. Kuna ile ambayo ukikaa muda wa miezi 6 kama umefungua account na account ile hauweki pesa, huwa inafungwa, inakuwa locked. Na ninajua ya kwamba tunajua mambo yale ninakuleta ya hapa, ndio nikulete kwa neno ambalo Mungu aliweka katika moyo wangu, ya kwamba kuna watu ambao tuko na ulija ukafungua akaunti wakati ulisema Yesu ni Bwana, na Yesu akakuweka alama, akajua huyu dada ameokoka, na ukapewa akaunti yako ambayo utakuwa ukiinvest, ukiweka maombi kila wakati na kila mara, kwa maana Mkristo anafaa kuomba kila wakati na kila dakika. Kuna watu akaunti zao ziko dormant, kuna wengine akaunti zao ziko locked, zinahitaji Yesu aingilie siku ya leo zikuwe activated. Na kwa maana ninajua ya kwamba Mungu atatusaidia, tutaenda tukijua na tukiangalia ya kwamba akaunti yangu ya maombi iko dormant, iko locked ama iko active. Na kitu ya kwanza ambayo ninataka nitangulie kuambia mtu ambaye haelewi, wakati unaomba una communicate na Mungu. Maombi, kitu ya kwanza unapoomba unaongea na aliyekuumba. Kitu ya pili ambayo nataka nisaidie mtu, pengine umewahi ambiwa ama wewe mwenyewe ukajiambia hivyo, mtu ambaye anaomba si ati ni mtu ambaye ni maskini. Kuna watu katika mentality yao wanakuanga wakijua that maombi ni ya watu ambao ni maskini, ama maombi ni ya watu ambao hawajajiweza. Akiangalia maisha yake anaona maisha yake iko salama na iko vizuri, anajiuliza at the end of it, ninaomba niombe nini na mimi niko na vitu vyote. Maombi si ya watu maskini. I think Yesu alikuwa mwana wa Mungu na yeye ndiye alikuwa na uweza wa vitu vyote ambavyo tumepewa. Maombi ingekuwa imewekwa ni kwa sababu ya masikini na yule ambaye hana vitu, sidhani kama Yesu angeomba kiwango ambayo aliomba. Hangekuwa na shughuli na maombi, angekuwa shughuli na mambo ingine. Lakini anatufundisha ya kwamba akiwa mwana wa Mungu, ya kwamba maombi ndiyo kitu cha muhimu zaidi. Nikupe mfano wa watu wawili ambao walikuwa waombezi zaidi na walikuwa watu ambao wamefanikiwa na wamebarikiwa katika maisha yao. Angalia mtu kama Nehemiah in the Bible. Nehemiah alikuwa nani? Na tunaona Nehemiah aliposikia ya kwamba kuna mambo ambayo haiendi vizuri, maandiko inasema ya kwamba aliwacha shughuli zake akaongea na mfalme, akamwambia ya kwamba kuna kazi ambayo ninafaa niende nikafanye, kazi ambayo ni ya Mungu. Ninasikia nina mzigo ninapoona kazi haijasimama na haijakaa vizuri. Na Nehemiah in the Bible ukisoma alikuwa personal king advisor. Personal king advisor. Uniambie ya kwamba hata ukifanya hesabu yako, uniambie ya kwamba kwa mfano our president wa Kenya hii, hebu angalia personal advisor wake, ujaribu kufanya hesabu ya pesa ambazo anapewa. Sidhani ni mtu anapewa mshahara wa 10,000 ama 5,000. Ni mtu ambaye anapewa mshahara ambao unamsaidia, ama cupbearer, another word.
Nehemia, hiyo ndio ilikuwa kazi yake. Na maandiko inasema akaongea na mfalme na akasimamisha kazi, ndio aende akaombe na akalilie kazi ya Mungu. So kumaanisha ya kwamba watu ambao wanaomba si kumaanisha ni maskini. Tuna mfano mwingine wa Daniel. Fungua Daniel chapter 1. Ndio nikuonyesha ya kwamba maombi haiombangwi na watu ambao hawajielewi, because kuna watu wako na mentality ya kuwadanganya na kuambia ya kwamba ninaomba nini, na maombi ni ya masikini, ni maombi ni ya watu ambao hawajiwezi, maombi ni ya watu ambao hawana mbele wala nyuma. Nataka nikuonyeshe huyu mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Daniel chapter 1. Nitasoma tu mstari wa 3 na mstari wa 4, na ninajua ya kwamba Mungu atatubariki. Uone Danieli alikuwa nani. Na tunajua Danieli hata yeye alikuwa muombezi, alikuwa mtu ambaye alikuwa anatafuta uso wa Bwana. Nitakupea mifano ya wao wawili, lakini ni wengi katika Biblia, ni kwa sababu ya wakati wetu. Maandiko inasema ukisoma verses 3, then the king ordered Ashpenaz, chief of his court officials, to bring in some of the Israelites from the royal family. Wakati mfalme aliweza kuagiza, akaagiza huyu jamaa ambaye tumesoma anaitwa Ashpenazi, akaambiwa aende Israeli, number 1, aende atafute watu ambao wametoka kwa royal family. I think royal family unaielewa, ni familia ambayo inajiweza. Na Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego walipatikana katika nyumba zile mfalme aliweza kuelezea. Ninataka kutoa mtu ambaye huwa naona watu ambao wanaomba ni watu ambao wako na shida zaidi. Danieli alikuwa na sababu yote ya kutoomba, kwa maana alikuwa mmoja ambaye alichaguliwa kwa royal family. Mfalme huyo alipeana mambo karibu matano tuyangalie. Royal family and the nobility, na watu ambao wako na uwezo, si watu hivi hivi. Ukiendelea verses 4, young men without any physical defect. Kutafutwa vijana young ambao hawajazeeka zaidi na wasikuwe na kasoro yeyote. Kitu cha pili, handsome. Wawe ni wanaume ambao wameumbwa, handsome men. Ukisoma katika Biblia about Shadrach, Meshach and Abednego and Daniel, walikuwa wanaume ambao walikuwa wanatamanika. They were handsome men. So usidanganywe na mtu ya kwamba watu ambao wanaonekana sura yao ni kama ni wasiwasi ndio wanaomba. In the Bible tunaona waliohesabiwa kuchaguliwa ni watu ambao walikuwa wametolewa kwa royal family, walikuwa na uwezo, wenye hawana kasoro, handsome, showing aptitude, watu ambao wana heshima. Nobility ndiyo heshima, sorry, hii aptitude ndiyo uwezo. For every kind of learning, well informed, watu ambao wamesoma. Sijui kama umewahi ona watu ambao wamesoma, they are graduates, wamegraduate. Huwa saa zingine wanaona ya kwamba uombezi ni wa watu ambao hawajaenda shule. Hawa watumishi wa Mungu, wakati mfalme alisema waende wakatafutwe, walitafutwa kwa vile mfalme alielezewa. Walikuwa watu ambao walikuwa wasomi, walikuwa wamesoma zaidi, well informed, quick to understand, watu ambao wanaelewa vitu kwa haraka zaidi. Hao ndio mfalme alitumana, and qualified to serve in the king palace. Unapata ya kwamba jambo ambalo liko ukiangalia about Daniel, alikuwa mtu ambaye alikuwa naomba, na nikuongezee Shadrach, Meshach and Abednego. Na umeona wakati mfalme ametumana watu ambao wanasema wachaguliwe, walikuwa ni watu kitu gani? So ni kitu ya pili ninakuelezea, maombi si ati inaombwa na watu ambao hawajasoma.
Na ndio tunaomba hata vijana wetu tunawaombea day by night ya kwamba musome, mufaulu, mugraduate na mutajirike na muinuliwe, lakini hamutatoka katika nyumba ya Bwana kwa sababu kuna kiwango mumeinuliwa. Na ndio naona watu ambao wamekosa hekima na kutojielewa, wakati wanakuja katika nyumba ya Bwana wanabarikiwa na wanainuliwa na milango yao inafunguliwa. Huwa unapata watu kama wale mara mingi wanatoka katika njia ya Mungu. Hiyo ni kutojua na ni kutojielewa. Na ndio tunaomba sisi ambayo tuko na Mungu atusaidie ya kwamba tunazidi kutafuta Mungu, Mungu ainue, aimarishe maisha ya watu wake, watu wafanikiwe, watu wabarikiwe, na bado hawatamwacha Mungu. Watu wawache kufanya kinyume na the word of God, ya kwamba kanisa imekuwa ni kama ni mahali ambapo mtu anakuja kuomba apewe kenye anataka alafu anaenda. Hapana, that is not the word of God. Maandiko inatuonyesha watumishi ambao walikuwa wameinuliwa. Think about Nehemiah, cupbearer, king's advisor, personal king as advisor. Na anasimama na maandiko inasema aliposikia habari ya wana wa Israeli, maandiko inasema katika kitabu cha Nehemia ya kwamba aliweka chakula chini, akaingia mlimani, akafunga siku 3 akililia wana wa Israeli. Kanisa la Mungu, swali langu liko ya kwamba maombi ambayo huwa tunaomba, akaunti yako iko na kiwango gani? Wewe huwa umefunguka na akaunti yako ikipimwa siku ya leo iko na maombi ambayo imewekwa ndani, na unapata ya kwamba jambo ambalo ningetaka nikusaidie siku ya leo, wakati mtu anaomba maombi ukiweka kwa account ndio inakusaidia wakati haujiwezi. Haujaona mtu ambaye ametumbukia kwa shida, ambaye ameingia kwa mambo ambayo inamsumbua zaidi, akiweza kuomba. Na ndio naona tunaambiwa tuombe kila wakati na kila mara. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati Yesu alishikwa katika shamba la Getsemane, kuna mahali ambapo tumesoma aliingia katika maombi. Alipopatwa pale akiomba, si alipatwa akiomba? Wakati maadui waliingia, wakati Judas aliambiana Yesu ni huyu, alishikwa akakamatwa na akapelekwa. Kutoka hapo ni mateso iliendelea. Kile kilimsaidia ni hazina ya maombi aliyokuwa ameweka. Hebu jiulize, Yesu kama hangekuwa ameweka hazina ya maombi na akaingia katika majaribio ambayo ilimpata, ni nini ingemsaidia? Na wanafunzi ambao alikuwa anatembea na wao, you remember wakati ndiye akuje abebwe na ashikwe, maandiko inasema ya kwamba walipoenda kuomba ndiye akaambia the disciples ya kwamba si muombe. Alikuwa amepata wamelala in the first place. Akawaamusha, akawaambia ombeni. Hebu tusome that Luke chapter 22. Ndio nikuonyeshe usione kama ninaongea kitu ambayo haiko. Ukisoma 22 nisome pale 39. Maandiko inasema ya kwamba Jesus went out as usual for the Mount of Olives and his disciples followed him. Yaani Yesu kwenda mlimani, it was as usual. Ni kitu ambayo alikuwa amezoea. On reaching the place, he said to them, pray that you will not fall into temptation. He withdrew about a stone's throw beyond them, knelt down and prayed. Akawaambia, ombeni msije mkaingia majaribuni. Then akakanyaga hatua kadhaa, akapiga magoti yake, akainamisha kichwa chake na akaomba. Maandiko inatuambia tukisoma verses 45, when he rose, wakati aliamuka from prayer and went back to the disciples. Wakati alipiga magoti akaomba, alipomaliza akaamuka, akarudi kwa wanafunzi wake. Maandiko inasema aliwapata kama wamelala. Akawaamusha, akawaambia, akawauliza verse 46, why are you sleeping? Kwa nini mnalala? He asked them, get Aliyoongea na the disciples. Kutoka hapo ukiendelea verses 47, hapo ndipo alikuja na akashikwa na akapelekwa. Kanisa, ningetaka nikusaidie na nikushauri. Wakati unaomba, maombi yale haiendagi kwa akaunti ya jirani, inaendaga kwa akaunti yako. Na maombi haya ndiyo itakayokusaidia wakati hautajiweza. Na maombi haya ndiyo itakuja kuleta hata mambo mengi mazuri katika maisha yako. Wakristo, to avoid ambulance prayer. Maombi ambayo huwa ninaiita ambulance prayer ni maombi inafanana hivi. Wakati ama zimamoto prayer ni maombi ambayo wakati moto imewaka mahali, hata zimamoto zinakuanga nzuri. Zimamoto ambazo zinakuanga na kasoro na tunaonaga Wanakenya wakilalamika ni zile ambazo zimewekwa kwa kaunti fulani na mwenye anahusika nazo ndio juu ya emergency ikitokea ya moto iende izime, unapata hiyo zimamoto haina maji. Nyumba ikitokea ilipuke moto, unasikiaga so many complaints wakisema watu hawa na kaunti hii wameweka hizi zimamoto hazikuwa na maji, hawakuwa tayari, moto hii haingeathiri kiwango hii, na ni vitu ambazo tumeona kwa runinga. Nyumba hii haingeungua kiwango hii, wangekuwa wameweka zimamoto tayari na maji, wakati moto ilitokea zije mara moja zizime moto hii ingezimika. Bwana asifiwe. Wapendwa, ni vizuri tupate revelation that maombi ambayo huwa tunaomba tunaiweka kwa hazina inatusaidia na wakati kumetokea jambo ambalo hautaweza kuliombea wakati huu. Kumbuka wakati umewahi shikwa nyama zako ukasikia ukiwa mdhaifu, haukuweza kuomba, ulikuwa unasikia hata kutamka neno moja hauwezi. Kile kinakusaidia ni kile umeweka kwa akaunti yako ya maombi. Bwana asifiwe. Mtu mwenye hajaweka pesa kwa akaunti yake, wakati shida imetokea katika maisha yake, unapataga huyo mtu anahangaika mwenye hakuwa na savings. Kutokeka emergency kwa haraka, anasumbukana. Wapendwa kanisa la Mungu, kuna watu ambao wana survive na deni ya maombi ya watu wengine. Umeona mtu mwenye anaishi Kenya hii ako na account lakini ana survive na deni za kukopeshewa, hatoki kwa deni. Mtu mwenye anakaa kwa deni ya maombi ya watu wengine ni mtu ambaye haombi na hashughuliki na kuomba aweke maombi kwa akaunti yake. Shida ikimtokea, anaambia Wakristo na kanisa, niombeeni. Kanisa linakuombea kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Maombi ya mmoja ya wale ambao wanakuombea inafikia Mungu. Mungu anakutoa katika shida ile. Unapotoka unapata nguvu, badala ya kuja angalau uombe na ulipe hata deni ya watu ambao walikuombea, bado una relax. Kanisa la Mungu, ukikaa bila kuomba, hakuna kitu ambacho kina hatari kama Mkristo ambayo haombi. Akaunti yako siku ya leo iko namna gani? Ililokiwa kwa sababu hauombangi. Na unajua akaunti yako ndio ikuwe active ni maombi ambayo unaomba kila siku. Ikiwa wewe mwenyewe banku wamekuwekea ya kwamba ukikaa miezi 6 wanalock account, hata kwa Mungu ni hivyo hivyo. Usipoomba, usipokaa ukiweka maombi katika akaunti yako inakuwa locked. Hauna chochote. Kuna watu akaunti zao ni dormant, hazina anything. Maombi ngapi? Uko na kiwango gani ya maombi itakusaidia? Na kwa maana masiku ambazo tunaendelea, ikifika wakati na ufike kiwango ambayo wewe mwenyewe hautaweza kuomba, hautaweza kujiombea, utafanya namna gani? Wapendwa, maombi ni kazi, lakini inafanya kazi. Kuomba haikuwagi ni mchezo. Jaribu kuinvest na kuomba zaidi, ndio akaunti yako iwache kukaa bure. Yaani utakuwa bankrupt hapa Kenya ati hauna pesa kwa account na bado kwa maombi hauna. Si uweke 150, watu wa bank huwa wanamuencourage day by day. Hawezi peleka 50 kwa account wa kudiscourage. Wanakuambianga pongezi, kesho leta ingine, kwa maana wanajua kidogo kidogo hujaza kibaba. Hii 50 50 100 150 ndio itaongezeka na mwisho wake utapata ukiwa na milioni. Hata kama wewe uko na neema ya kuomba dakika 5, wacha kupuuza hizo dakika. Omba hizo dakika kila wakati. The more unaomba, kwa Mungu hakuna dustbin ya maombi. Ukiomba leo dakika 5, maombi yale inaingia kwa akaunti yako. Kesho uombe ingine 7, inaingia kwa akaunti yako. The more unaomba day by day, vile unaonaga mwenye kona bidii ya kusave akaunti ya hapa, Mungu anaendaga akikuongeza neema baada ya neema. Umewahi jua kwa nini akaunti hapa Kenya huwa inafungwa? Kwa sababu hautepeleki pesa. Watu wa banki wanaonaga huyu ni mtu ambaye ni ignorant sana, kwa maana kwa miezi 6 hajapata hata 50 ya kuji ya rent, hajapata 50. Na kwa hiyo miezi 6 hata ukipeleka shilingi 200 haitakataliwa, itasaidia hii akaunti yako haitafungwa. Kanisa la Mungu, wacheni tuombe. Na kuna watu siku ya leo ninahisi Mungu akinihimiza, wale ambao banki zao ziko dormant, wale akaunti zao ziko locked, itakubidi tu Mungu akusaidie. Na wakati banki imefungwa hapa, lazima ulipe transport ya kutoka hapa uende town ama mahali penye ulifungua account. Hautasema ya kwamba na wewe mwenyewe unajua penye account itakusaidia. Itakubidi ulipe transport ya gharama ya kutoka kwako uje hapa kanisani. Ikiwa account yako ni dormant, ikiwa account yako ni locked, vile unalipanga transport unaenda town, ndio account yako ikuwe unlocked na ikuwe activated. Lipa gharama ya kuja hapa kanisani, uje uambie mwenyewe nimekuja na mimi akaunti yangu vile ninajihisi, kwa maana mtu anajijua na moyo si mdanganyifu, najielewa. Akaunti yangu vile ninaipima, ninaona ni kana kwamba iko na maombi kidogo sana ambayo haiwezi nisaidia. Mwingine anaona akaunti yake imekuwa locked, mwingine akaunti yake iko dormant. Lazima ulipe gharama, haitafunguliwa ukiwa kwako nyumbani. Haujawahi ona manager ametumana watu wote ambao akaunti zao hazifanyi kazi ama zimekuwa locked. Ati ukaona watu wa banki wanakuja kwenu nyumbani wanabisha, ati tumetumwa na manager tuje tukubebe ukuje ufungue account. Wewe shida yako ndio inakusumbuanga, unaenda town, unaenda unatafuta wenye bank, unafuata procedure zote na banki yako inakuwa activated. Lipa gharama, kuja hapa, ongea na mwenyewe, mwambie ulituambia tuombe, tuombe kila wakati na kila dakika, na mimi sijakuwa nikiomba kila wakati. Nikitaka kuomba ninasikia haiwezekani. Another revelation Mungu alikuwa ananisaidia. Wakati unakaa muda mrefu unakosa kuomba. Wapendwa, kwa Mkristo yeyote akiokoka, kuna wingu nyeusi linakuanga hapa juu, na hili wingu nyeusi liko hapa juu. Usipoingia kwa maombi uombe, ndio unaona mpaka communication yako na Mungu inakuwa ni ngumu. Wakati wote ukianza maombi unasikia udhaifu, unasikia uregevu, unasikia usingizi, yaani unasikia ni kitu ambacho sio kizuri, kwa maana haujaweza. Hii wingu nyeusi ambayo tumewekewa hapa linaondolewa katika maombi. The more unaomba, the more unaona ukigonga, mpaka unapenya, unatembea katika mbingu ambazo ziko wazi. Wapendwa, hauwezi ukasurvive hii maisha pasipo kuomba. Maisha haya ambayo tunakaa, nirudie kile nilizungumza asubuhi, 95% ya maisha yako inahitaji maombi. Ukienda safari unahitaji maombi, ukienda kwa soko unahitaji maombi, ukilala kila wakati. Na ndio naona tukienda kuomba tunaombanga according to the will of God. Kuna mtu akiomba anaombeanga miaka 5 inayokuja. Kuna mtu akiomba in spirit, Roho wa Mungu anamsaidia, anagonga miaka 10 ambayo inakuja. Kuna shida inaonekana miaka 10 ambayo iko mbele yako. Kuna Maombi. Unatumia time kwenda kuactivate bank hapa Equity ama Family Bank, na hutaki kutumia your time kuactivate your prayer account. Time tumia, chukua dakika zako 30, chukua dakika zako 10 ama zile Mungu atakuwezesha. Na wapendwa wa Kristo, tusipende shortcut ambazo tunazipenda. Tumia wakati wako, ingia hapa asubuhi na mapema, ingia jioni, kwa maana wewe ndio uliyefanya akaunti yako ikuwe dormant, ikuwe locked. Nani sasa atakutolea time yake akaunti yako ikuwe activated? Ni wewe mwenyewe. Katika nyumba yako tenga mahali ambapo utapiga magoti, unalilia Mungu. Katika mahali ambapo unafanya kazi, jina la Bwana lipewe sifa. Wapendwa, mtu akienda kufungua account ambayo iko locked, ambayo imekuwa dormant, kuna gharama ambazo zinalipwa. Wapendwa na wateule wa Mungu, unaona hapa kuna charging fee ambao huwa wanaitishwa, ni kwa sababu ya that carelessness mistake. Kanisa la Mungu, mwili huu ambao tuko nao unapenda mambo ya hapa duniani, haupendi mambo ya maombi. Akaunti yako iko na maombi kiwango gani? Wakati unaomba, tukisoma katika First John 5:19. First John iko pale nyuma, nisome mstari wa 5 na nisome mstari wa 4, 5:4. Biblia inasema hivi: For everyone born of God overcomes the world. This is the victory that has overcome the world, even our faith. Unapata ya kwamba maandiko na jambo ambayo inatuelezea katika Yohana wa kwanza mstari wa 5, ukisoma hapa mstari wa 4, ya kwamba mtu yeyote ambaye amezaliwa ndiye aweze ku overcome the world. Dunia hii ambayo tunakaa iko na so many temptations ambazo wewe mwenyewe unahitajika kusimama, and you cannot overcome the world na hauombi. So many temptations. Jesus Christ aliweza ku overcome this world kwa sababu alikuwa mwombezi. Yesu alikutana na temptations mingi, na ndio unaona vijana tulio na wao kiwa siku hizi ni vijana ambao hawataki maombi, na ndio temptation kidogo ikija inawaweza, inawaweka chini kwa sababu hawataki kuomba. Wazazi tulio nao tunalea watoto, hatuwalei kwa msingi wa maombi, ya kwamba unalea mtoto wako kenye anaweza iga ni maneno ya watu wengine yenye unaongeaga kwa hiyo nyumba, ama ni mambo ambayo hata haina faida kwa yule mtoto. Wewe mama hauombi, wewe baba hauombi, alafu unaleta mwanadamu mwingine, nyama zake hazitapenda maombi. Na ndio unaona kwa sababu wewe hata wewe haukuzaliwa na mzazi mwenye alipenda maombi, ndio unaona ukiambiwa maombi mwili nakataa. Na the same usipofanya jambo na uweze kupinga roho ile na uiangushe, hata wewe the more unazaa watoto katika dunia hii, unazaa watoto ambao hawataki maombi. Na tunapolelewa katika familia ambazo hazitaki maombi, angalia zile jamii ambazo watu hawapendi maombi, unapata shida za aina zote zinapata jamii kama zile. Wapendwa, si usimame siku ya leo utangaze ya kwamba hata kama nimezaliwa na wazazi ambao hawapendi maombi, nyama zao hazikupenda maombi, nimetoka katika nyama za watu ambao hawakupenda maombi. Simama na utangaze msimamo for the sake of your generation, kwa maana usipoomba so many temptations zitakupata, na hizi temptations zikikupata zitaweza kukuweza katika jina la Yesu. Mark 11:24. Mark 11:24. Biblia inasema ya kwamba therefore I tell you, whatever you ask for in prayer, believe that you have received it, and Mstari huu. Kanisa, mimi nimekuja kukuzungumzia uache kufanya vitu ambazo haziwezi zikafanya kazi katika maisha yako. Hauombi na unataka vitu zifanyike katika maisha yako, zifanyike tu just like that, haiwezekani. Hebu soma maandiko, inasema therefore I tell you. Mstari wa muhimu zaidi ndio huu, whatever you ask for in prayer, chochote utakachouliza katika maombi. Maandiko inatuambia believe that you have received it and it will be yours. Chochote utauliza katika maombi. Haijasema chochote utauliza katika maongeo. Haijasema uulize chochote katika vikundi. Haijasema chochote utauliza katika any other business. Maandiko inatuambia very clear, chochote utauliza katika maombi. Na maombi ni wewe mwenyewe uchukue hatua, kumaanisha ya kwamba maisha ambayo tunayaishi, Mungu ametupea everything. As long as tutaingia katika maombi na tuulize katika maombi. Vitu vile vyote unauliza katika kuongea hauwezi ukazipata, kwa maana haufanyi according to the will of God. Kumaanisha leo kile unahitaji, ukiingia katika maombi siku ya leo, ingia uombe, na ukishaomba amini umekipata na kitakuwa chako. Lakini kanisa la Mungu, watu ambao watakubali kujitoa, kujimwaga, kuomba ni watu wa gani? Na ndio naona Wakristo wengi wanatafuta shortcut, wanaanza kutafuta miujiza, vitu instant. Wakiambiwa ya kwamba kuna mahali vifagio vinapewanwa, mtu apokee muujiza, yeye anakanyaga kubwa kubwa akielekea mahala pale. Na ndio naona tuko na Christians ambao they are lazy. Katika ufalme wa mbinguni hakuhitajiki watu ambao ni wavivu. Ukiwa mvivu, kuna vitu hautapata, kuna maeneo hautaingia, kuna vitu ambazo hazitakuja katika maisha yako. Na ndio naona Wakristo matapeli, wachungaji ambao ni wakora, ambao wanahubiri neno la Mungu ambalo si la ukweli, wameshika akili za watu, wanakuambia fanya hivi na utende hii, utapokea hii. Kwa maana wewe ni mvivu, wewe ni mdhaifu, hautaki kuomba, hautaki kupoteza energy yoyote katika maombi. Na ndio naona ukijaribu kuambiwa anything ambayo haiko katika neno la Bwana, hata kama utaambiwa ufanye kitu ambayo ni kiovu, kitu ambayo unakosea Mungu wako, unakifanya. Wapendwa, wacheni tukatae roho ya uvivu. Kile kinasumbua Wakristo ni uvivu. Si ya kwamba kusikupiga magoti kuomba dakika 5 anaona ni mzigo, na the same person ukimwekea sahani ya chakula hapa anavyatua within a second, hauwezi ukapata. Bwana asifiwe. Hebu jaribu kujipima, uone ukiambiwa ombe dakika 10 na uwekewe chakula sahani, ni nini unamalizaga haraka? Kwa sababu uvivu ndio shetani ameachilia katika maisha yetu, ya kwamba Mungu anakuzungumzia, amuka usiku, omba, lia. Kuna majaribio yanakuja, ni kwa sababu ya uvivu ya kupenda blanketi, ati na utamu unaosikia wa usingizi, hauwezi ukashuka katika kitanda chako uombe. Wakristo, masiku ambazo tuko, shetani ameachilia laziness, na ndio inafanya watu akaunti zao haziko, na ndio imefanya akaunti zetu zimekuwa dormant, na ndio imefanya watu wengine akaunti zao zimekuwa locked. Kuna mtu hapo ukipima akaunti yake ya chakula utapata chakula yenye unaweza pea watu Kenya mzima hawezi kufa njaa. Chakula yenye anakulanga, si kila kitu iko na akaunti yake. Ya kwamba wewe ukipimwa kiwango yenye unakula ya chakula yenye unakulaga pande sahani hizo zote, unaweza saidia jamii zaidi ya 20 wakule na wasilale hata siku moja. Lakini tafuta akaunti ya mtu kama huu ya maombi, haipatikani. Wapendwa, sauti ya Mungu ndiyo hii. Omba, omba, weka hazina ya maombi.
Maombi haya kuna mahali itakusaidia. Maombi haya kuna mahali itasaidia watoto wako. Kuna mahali itasaidia kizazi chako. Jina la Bwana lipewe sifa. Na Mungu hajapeana ati anataka aombe aje, lakini kitu ambacho nataka ni ku challenge nikienda kumalizia ni ya kwamba Yesu alipokuwa naomba na wanafunzi wake wakalala, akarudi kwao tena akawauliza, hamwezi angalau mkaomba? Hamwezi mkaomba angalau lisali moja? Kumaanisha wapendwa, itabidi tuachane na laziness, kwa maana minimum ya maombi ya mtu wa Mungu ni 1 hour. Hii maombi ambayo umejiwekea dakika 5 ya dakika 7, sijui tumetoa wapi. Neema ambayo Yesu aliachilia alipozungumza na wanafunzi wake, akawaambia hamwezi omba angalau 1 hour, angalau 1 hour, 1 hour. Kumaanisha ukiokoka the first 6 months ni wewe uchochee dakika 5 ziende 7 ziende 14 ziende 30 ziende 37 zifike 1 hour. It is up to you. Hakuna mtu hana neema ya kuomba less than an hour. Kenye kinafanya asiombe ni kwa sababu ya laziness. Ya kwamba amekuja maombi, lakini programu yake iko juu zaidi ya huyu Mungu. Unahitaji uingie kazi saa 2, that unaweza afford kukanyaga blanketi chini na miguu na juu, unalala mpaka saa 1:30, na unahitajika uende kazini saa 2. Sasa hebu panga programu yako uone venye wewe mwenyewe ni laziness imefanya usiombe. Kila utafanya utajitayarisha na 15 minutes. Ukunywe chai, ukiona TV, uongeze another 10 minutes. Dakika ambazo zitakuwa zimesalia ni dakika za kuona ya kwamba nitachelewa kuingia kazini. Hao ni Wakristo ambao unapatanga anaanzanga maombi kwa nyumba yake. Vitu zingine we have to be serious. Can you imagine unaombea kazi yako na hata, yani, sijui hata nitumie neno gani. Unaombea kazi yako ukitembea kwa barabara, kumaanisha hata wewe mwenyewe haujipendi. Hata wewe mwenyewe haupendi hiyo kazi yako. Unaanzia maombi ukiomba Mungu ati Mungu ninaomba bariki kazi. Unakutana na mama fulani anakwambia habari yako mzuri, ndio naenda kazi, unakata maombi. Kitambo ufike kazini ni maombi ambayo hata haina mwelekeo. Watu kama hao ni wenye wanafunga kazi jioni. Akija kwa nyumba, shughuli zake ndio nambari 1. Anabakishia Mungu dakika 5 ndizo ataomba. Can you imagine kulala usiku ambayo shetani anapanda mapando? Na kama hamjajua, shetani magonjwa ambayo inashika watu inapandangwa usiku, haipandwi mchana. Yaani haujipendi, ulale usiku, adui aje na mapando apande magonjwa kwako ama kwa watoto wako. Na La Bwana lipewe sifa. Na ndio naona mwimbaji aliimba wimbo akasema, yuko Mungu mbinguni asikiae maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Kuna mwimbaji ametokea ukasikia akisema yuko mbinguni. Kuna Mungu mbinguni asikiage uvivu wetu. Te yuko Mungu mbinguni asikiae kuchoka kwetu. Yuko Mungu mbinguni asikiange vile ninasikia sitaki kuomba. Hakuna Mungu akiwa mbinguni ni maombi anasikia. Hii yenye wewe mwenyewe unaenda kuambia. Imagine kuna watu wengine they are this careless that anaweza afford kuambia Mungu hata wewe utaelewa nimechoka. Na unaenda kulala. Are you serious? Hata wewe Mungu utaelewa nimechelewa kwenda kazi. Hata wewe Mungu utaelewa. Hii unataka ueleweshe Mungu mpaka lini? Yesu ni mwana wa Mungu, angeomba, angeambia Mungu utaelewa. Kanisa la Mungu, akaunti yako iko namna gani? Tusimame katika jina la Yesu. Simama ukiangalia maombi yako, akaunti yako iko namna gani? Inaweza kuwa akaunti yako imejaa uvivu. Kuna watu akaunti zao zimejaa laziness. Kati hauwezi amuka kuomba, hauwezi tafuta all time. Can you imagine unatafutanga excuse za kutoomba 365 days in a year? Wapendwa, we are not serious. Tunahitaji kuwa serious, kwa maana tunahitaji tuombe, tuweke hazina ya maombi, maombi ambayo itatusaidia, itasaidia vizazi vyetu. Maombi ambayo tunaomba hapa wapendwa, huenda itashikilia generation yetu. Maombi ambayo tunaomba wale ambao wamepewa mzigo wa taifa, inashikilia taifa, inashikilia jamii katika jina la Yesu. Ninataka ujihoji katika moyo wako. Hebu jaribu kuangalia akaunti yako iko namna gani? Akaunti yako iko na chochote? Na wapendwa, hapa sio kukufa moyo, ni kuambia Mungu asanti kwa sababu umenitumania, na nikiangalia mimi jinsi nilivyo, sina hazina ya maombi. Ninahitaji Bwana unisaidie, ninahitaji Bwana unineemeshe katika jina la Yesu. Jehova, nimenena neno lako kama vile umeniagiza, na kwa maana ni swali hili uliniuliza ya kwamba watu waangalie akaunti zao za maombi jinsi zilivyo. Baba wetu na Mungu wa rehema, kuna wengine akaunti zao za maombi zimekuwa rote, zingine zimekuwa dormant. Jehova, ninakuita siku ya leo katika jina la Yesu, na kile kimefanya akaunti hizi hazijakuwa active, Bwana wa rehema, ni kwa sababu ya uvivu, ni kwa sababu ya kutojipanga. Kwa maana maandiko inatuonyesha Mungu, wewe ndiye uliyetufundisha mwanadamu kujipanga. Kwa maana ulipoumba huu dunia ulituonyesha vile uliumba siku ya kwanza mpaka siku ya sita, na ukatuonyesha siku ya saba tunafaa kuingia katika nyumba yako. Na hiyo ni jambo ambalo linatuonyesha na linatueleza ya kwamba Mkristo ni mtu anafaa kujipanga, anajua ninafaa kuomba saa fulani, ninafaa kufanya hii na kufanya ile ingine. Si Bwana utusaidie tuwe Wakristo ambao tutajipanga, na ndio tukubakishie nafasi Baba wetu ya kuomba. Mungu tusamehe, kwa maana mambo yetu na mahitaji yetu tumeyaweka yakiwa mstari wa mbele. Jehova, tunakusahau hata kuamka asubuhi kukuambia tumeamuka, tunaomba Bwana, inakuwa ni ngumu hata kulala. Si Baba wetu, uachilie neema ya uombezi, si uachilie neema, si utupe neema Bwana. Na wapendwa, neema haipewangwi kwa mtu ambaye amelala, ni mtu ambaye Anaambia Mungu, niko mahala hapa, ninahitaji unipe neema nikaweze kuomba usiku na mchana katika jina la Yesu. Jehova, ninakushukuru, ninakuinua, ni kwa sababu ya wema wako, ni kwa sababu ya fadhili zako. Ninabariki kanisa hili na ninabariki wapendwa hawa na kutangaza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ya kwamba Bwana unainua vijana ambao Baba watakuwa waombezi, unainua wamama ambao watakuwa waombezi, unainua wazee ambao watakuwa waombezi katika jina la Yesu Kristo. Ninakuomba siku ya leo, inua hata watumishi wako ambao Bwana tutapenda maombi zaidi katika jina lako takatifu, na utukufu na sifa na heshima Baba wetu zitakurudia. Ninakushukuru kwa maana wiki ambayo tunaingia, wale ambao Bwana wana neema ya kuomba dakika 3 washukishie neema zaidi, na ndio Bwana wakaweze kuendelea na kuendelea zaidi, kwa maana wewe ndio uliyetuambia tuombe, tuombe kila wakati na kila dakika katika jina la Yesu. Asante kwa maana Monday itakuwa ya baraka wiki hii. Tuesday Bwana iwe ya baraka, wacha Wednesday iwe ya baraka, wacha Thursday iwe baraka, Friday Bwana iwe ya baraka, na hata Saturday na Sunday baraka Bwana. Tubarikie wiki hii Bwana, ubariki sekunde, dakika na lisali katika jina lako. Tunaomba uweza wako, tunaomba neema yako zaidi katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba wetu, ndio Yeremia siku moja akasimama akaomba na akalia, akauliza wamama watatoka wapi ambao watafundisha mabinti zao kulia. Bwana, si uinue kizazi cha wamama kitafundisha mabinti zao kulia, lakini tuna wamama ambao badala ya kufundisha mabinti zao kulia wanawafundisha mambo ambayo haijatokana na wewe. Kuwe na wazee ambao watafundisha vijana wao katika jina la Yesu. Twaomba kufundishwa nayo wiki hii katika maombi Bwana, katika jina la Yesu. Asante kwa maana wewe ni Mungu pamoja nasi, katika jina la Yesu aliye Mungu na Muumba wetu tumeomba na kuamini. Amen, amen. Shalom.